Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عنت له الوجوه وخضعت له الرقاب وسجدت له الجبال وذلت له الأعناق ورغمت له الأنوف. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وصفوته وخيرة خلقه، اصطفاه الله خيارا من خياره، وبعثه على حين فترة من الرسل وانقطاع من السبل، فهدى أمته من ضلال وبصرها من عمى وأرشدها من غي، وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه في الأولين والآخرين أكثر وأفضل وأزكى مما صليت من خلقك، وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa fursa ya kuweza kuhudhuria katika nyumba za ibada, nyumba takatifu, katika siku tukufu, ili kuzikuta zile fadhila alizoziweka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako waliojaliwa na wako ambao hawakujaliwa kwa sababu tofauti. Yule aliyejaliwa afaa aregeshe shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache ni mtu aweko tayari kujiandaa kesho siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala amwafikie kuingia katika rahma yake kama alivyomwafikia kuhudhuria katika siku kama hii katika nyumba hizi. Pia vile vile kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kujitolea kwake, kwa kutojifikiria yeye kwa ajili yangu mimi na wewe mpaka dini ikatufikia hapa tulipo sisi. Zote hizi yafaa turegeshe shukrani kwa Allah na kuzidisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama katika muda mchache usiozidi dakika 25 tutakumbushana katika khutba kwa unwan Sa'atun Nadami, saa ya majuto, wakati wa kujuta, wakati wa majuto. Binadamu katika maisha yake anavyoishi lazima ajue kuwa kuna saa itamfikia yeye majuto, kwamba mimi najuta. Ima utajuta kwa jambo jema ulilolikosa, au utajuta kwa baya ulilolifanya. Sasa kuna nyakati ambazo wanavyoni wamezitaja kuziweka wazi kuwa wakati huu binadamu lazima atafikiwa na majuto. Sasa tuzigawanye mara mbili. Kuna majuto ambayo yatakufaa wewe kama Muislamu kwa kule kujuta kwako, na kuna majuto itakuwa ni hasara kwako wewe. Kama vile tulivyoweza kugawanya maisha ya binadamu. Binadamu ana maisha ambayo atampitia katika huu ulimwengu, kisha ataondoka, atakwenda akhira, maisha mengine. Sasa kuna majuto yatakayokufikia hapa ulimwenguni na hayatokufikia isipokuwa mu'min, na kuna majuto yatakayokufikia kesho siku ya Kiyama hayatokufikia isipokuwa ni mtu mwovu. Sasa wanavyoni wakataja hali mbili katika upande wa kujuta au wakati ambao mtu atajuta. Hali hizi mbili hazimuhusu isipokuwa mtu ambaye ni mu'min, mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema kuna anadamu fi dunya, kujuta katika dunia. Hii ni hasa kwa waumini. Katika hali ya kwanza ya anadamu fi dunya, Ni Muislamu akajikuta ameingia katika maasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akapata intibah, akapata tanabuh ya kuwa haya niliyoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kakasirika nayo. Asema majuto haya ni manufaa kwako Muislamu, kwa sababu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa tanabuh ya kuwa ulilofanya si kheri kwako wewe. Kwa hivyo urudi nyuma, urekebishe ulipokosea, urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majuto haya ni manufaa kwa mu'min katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hali hii ya kwanza, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao watafanya fahisha, maovu, ambao wanavyoni wengi wamesema kuwa aya katika Qur'ani ikitumika fahisha huwa imekusudiwa ovu fulani, lakini hapa kuna baadhi ya wanavyoni wakajumlisha si ovu hilo peke yake, fahisha kila unaloliona ni ovu limekusanywa katika hii aya. Au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi yao kwa kujiingiza katika maasi. Dhakarullah, urudi wakamtaja Allah, wakamkumbuka Allah, wakamtaja Allah. Fastaghfaru lidhunubihim, kisha wakaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni Allah peke yake. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawatokuwa ni wenye kufanya kuregelea tena yale walioyafanya, hali ya kuwa haya ninayofanya ni maasi, jana nimefanya kosa hili kisha niregelee tena kosa hili hili. Mu'min haghafiliki hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yuldaghu almu'minu fi juhrin marratayn, mu'min haumwi katika shimo moja mara mbili. Kwa maana kuwa mu'min huwa si sawa, haifai kwake yeye afanye kosa hili kisha kesho aregelee tena kosa hili hili. Sasa wanavyoni, baadhi ya wanavyoni wakasema, ukienda katika tafsir ya Mafatihul Ghaib asema wal muradu, katika hii aya makusudio al-ityanu bitawbati ala wajhi sahih, ni kule kuleta toba kwa njia iliyo sahihi, wa huwa nadamu, nao ni kujuta. Ndio katika riwaya iliyopokea kwa Ibn Majah asema at-taubatu nadamun, mtu kufanya toba yatosha kuwa yeye amejuta. Akasema wa huwa nadamun ala fi'li ma madha ma'a al-azmi ala tarki mithlihi fil mustaqbal, ni kujuta kwa alilolifanya katika kosa na kuazimia kuwa sitofanya tena kosa hili wala kosa kama hili mbeleni. Ndiyo makusudio hii ya hii aya. Kwa hivyo hii mtu akiingia katika majuto haya afaa pia vile vile amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hapa nilipofikia ni uongofu Allah Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake. Leo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka mimi niongoke, singetambua kwamba hili ni kosa nimefanya mpaka siku ya kiyama awe ni mwenye kunilipa. Majuto hali ya pili, nadamu salihina ala fawati taa, kujuta kwa mtu mwema kwa sababu ya kumpitia yeye kukosa jambo la ibada ambazo hizi ambazo tumefaradhiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kuwasifu watu fulani ambao walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali zao ni mbaya.
Lakini wamejitolea katika kupigania Uislamu, wamejitolea nao wakifa waweko katika list iliyoandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa kina fulani hawa ni mashuhada. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, lam ajid ma ahmilukum, sina uwezo wa kuwabeba, sina cha kutoa kuchangia ili kuwabeba nyinyi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha katika Qur'ani ya kuwa watu huja wakajilaumu, kwa nini mimi nimekosa hizi fadhila? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dami hazanan an la yajidu ma yunfiqun, wakaondoka hali ya kuwa a'yunuhum tafidhu min ad-dami, macho yao yanamwaga machozi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwabeba kwenda katika vita. Hii ndio nadam ya pili. Bwana mmoja katika vitabu, la ajidu sihatahu, sijui sahihi wa hichi kisa, lakini kuna bwana mmoja alikuwa yeye amekosa salatul jamaa, salatul asri mal jamaa peke yake, si swala zote, ni swala moja kwa jamaa. Akakaa akawaza mpaka akasikiwa na ile shaki na kulia, kwanzia amejikaza mpaka sauti ikatoka. Mke wake akaja, watoto wake wakaja, malak rahimakallah, kuna nini? Majirani wakasikia, wakaja. Huyu bwana endelea kulia mpaka ile shaki imetulia. Aulizwa na nini? Asema kuwa mimi nimeshindwa kujizuia miaka yote, hakuna siku nimekosa salatul jamaa nyuma ya imamu isipokuwa leo. Lipi nililonifanya? Kosa gani nililolifanya mpaka mimi nikakosa salatul jamaa? Hivi ndivyo watu wema walivyokuwa wakijuta wakati wao wamekosa zile hasanat, zile fadhail Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Mal asaf, katika hali yetu leo sote, si mimi ninayezungumza, si wewe unaonisikiliza, si yale uko nje, mpaka katika salati aljumaa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuwekea fadhila ya saa ya kwanza, fadhila gani? Ya saa ya pili, saa ya tatu, mpaka katuambia wakati khatibu amepanda katika mimbar, malaika wanaoandika thawabu kufunga vitabu vao, wakaja wakasikiliza khatibu. Bado na siku zote tuwakumbushana haya fadhila za salatul juma, mtu kureuka mapema. Pima baina waliokuwa na tulivyokuwa. Katika majuto ya tatu, hizi mbili zinahusu katika dunia. Ikiwa yamekufikia ya kujuta katika hizi mbili, yafaa uregeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu kule Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupa tanabuh kuwa haya uliyofanya umefanya makosa, rudi, jutia uliyoyafanya, rudi kwa Mola wako, ni dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kesho uingie katika ile grupu ya wenye kuambia enda mkono kushoto mwelekee motoni. Sasa kuna majuto ya pande wa pili, ya majuto baada ya dunia, ambayo majuto baada ya dunia hayakusaidii wewe kama mu'min au kama binadamu. Ukisha kutoka, majuto yatakayokuja ni majuto ya kujijutia hali ya kuwa unapoenda si pazuri. Wanavyo nasema majuto ya kwanza, saatul ihtidhar, wakati wa ihtidhar almaut, wakati wa sakarat almaut, ndio majuto ya kwanza. Ukiangalia katika Qur'ani, wakati Firauna yeye ametakabbar katika ulimwengu, Ilipokuja yakini kuona kuwa sasa mimi ndiyo natoka kweli katika ulimwengu, apiga kelele, amantu bi rabbi Musa wa Harun. Majuto ndio yanakuja hapa. Allah ndio akamwambia al-ana, sasa, kwa maana kuwa ulijisahau, wajuta wakati ambao majuto hayafai. Kwa hivyo kuanzia saat al-ihtidhar, wakati wa mtu yuko katika sakarati al-maut mpaka mwisho, ima kuingia peponi au kuingia motoni, la yanfauka an-nadam, haitokufaa majuto aina yoyote. Ndio Uthman bin Affan rahimahullah radiyallahu anhu, wakati mmoja alikuwa yualia, alipoulizwa ma yubkika rahimakallah, kitu gani ambacho kinakufanya ulie? Akasifu ile hali ambayo itakuja baada ya sakaratul maut. Akasema alqabru awwalu manazil al-akhirah, kabri ndiyo materemko ya kwanza katika akhira. Fa in kana yasiran fama ba'dahu aisar wa in kana shadidan fama ba'dahu ashad, ikiwa ni mepesi basi baada yake itakuwa mepesi zaidi, na ikiwa ni mazito basi baada yake ni mazito zaidi. Sasa ndio Ibn Kathir rahimahullah, mwenye tafsir Ibn Kathir asema kullu mufarritin yandamu inda al-ihtidar, kila aliyekosa ibada aliyokuwa atakiwa aifanye akaikosa akaifanya taksir, fahuwa yandamu inda al-ihtidar, atajuta wakati wa sakarati al-maut. Wa yasalu tul al-muddati walau shay'an yasira, na ataomba tul al-muddati, kuongezewa muda, walau shay'an yasira, japo muda mchache. Yastatibu wa yastadriku ma fatahu, ili atubie na ili arudi ayafanye yale ambayo yaliyomkosa. Kisha akasema wa hayhata kana wa kana wa ata ma huwa atin wa kullu bihasabin tafritihi. Asema wakati huo kwisha, ulipoambiwa takuja wakati ukadharau, ndio ushakuja, muda wako wa duniani ushakwisha. Ulipoambiwa utafika ukadharau, ndio ushafika. Ndio kisha akasema amma al-kuffar, ama wale makafiri, fakama qala Allah subhanahu wa ta'ala wa andhiri an-nasa yawma ya'tihim al-'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'watak wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa andhiri an-nasa, wape tahadhari watu, yawma ya'tihim al-adhab, siku itakapowafikia wao adhabu, fayaqulu alladhina zalamu, kisha watasema wale waliojidhulumu nafsi yao kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Ya Allah, ya Mola wetu, tucheleweshe, tupe tena muda mdogo, hata kama ni mchache, ili tukubali mwito wako ambao ulioleta katika ulimwengu na tuwe ni wenye kuwafuata mitume ambao uliowaleta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati huo hatawajibu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Atasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbi irji'un, e Mola wetu, e Mola wangu, niregeshe tena duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, kwenda au hakika nitakwenda kufanya mema ambayo sikuyafanya.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno yamezoeleka. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao ni barzakh. Barzakh ni maisha ya akhera, maisha ya kaburini. Mtu akiwa ndani ya kaburi hayuko katika barzakh, yuko kwenye pazia. Duniani hayuko, yake shaisha, na akhera hajafika, yuwasubiria parapanda. Kwa hivyo yuko katikati, duniani hayuko na akhera hajafika. Sasa wa min waraihim barzakhun ni dalili ya kuwa katika hiyo barzakh, katika hayo maisha ya kwenye kabri, ikiwa ni mbaya utaanza kuadhibiwa ila yaumi yub'athun, mpaka siku utakapofufuliwa. Katika sehemu ya tatu au nukta ya tatu ya wakati ambao mtu atajuta, wasema wanavyoni saatul intibah fil qubur, katika wakati wa kutanabahi, kutanabahishwa, kuregeshwa roho katika kaburi. Kwa maana kuwa mtu wakati atoka roho atakuja kufunguliwa pazia ya akhira vile alivyo. Wakati mtu amewekwa katika kabri, hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambie wakati huu Allah subhanahu wa ta'ala huregesha roho kwa yule mayit, fayasma qar'an alayhi, akisikia sati ya viatu viwili, watu viwili wanapotembea. Sasa hapa ndio waktul intibah, wakati mtu aregeshewe ile tanabuhi yake na kufahamu kuwa mimi nishatoka katika maisha ya dunia, sasa niko katika maisha mengine. Wanavyoni akasema katika wakati huu, wakati atakapokuja malakani, malaika wawili wenye kumuuliza masala, na ni masala mawili ambayo au matatu ambao sisi hapa tufundishana katika watoto wa raudha. Katika vitabu vya raudha utapata swala wale watoto wadogo wale, pengine hadhana kabisa, auliza man rabbuka, atajibu rabbi Allah. Man nabiyuka, nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma dinuka, dini lislam. Hadhihi usulu thalatha ambao wanavyoni wakatunga kitabu kamili. Ukienda Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen ana kitabu amekisherehesha chaitwa Sharh Usulu Thalatha, yameshereheshwa tu haya maneno matatu: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Mtoto kimuuliza kwamba rabbi Allah, man nabiyuka, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ma dinuka, dini lislam. Ni maneno hapa uliko ndani ya msikiti waweza kuwa umehifadhi hivi sasa kwa kusikia tu, ni maneno mepesi, lakini si mepesi wakati umekuja kuulizwa na malaika kwenye kabri. Asema hapa ndio watu watatarajia rahmatullah, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu ma yasha. Ndio wakati watu wanahitaji athabat min Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwasaidia na kuweza kutamza ulimi uweze kutamka haya maneno matatu ambao mtu ataulizwa katika kabri. Sasa wanavyoni asema wakati huu yatadhakkaru linsanu uququ walidayhi, mtu ndipo atakumbuka maovu aliyomfanyia mzazi wake. Yauma qat'i rahimihi, wakati ambao alipokata kizazi atakumbuka wakati huu kuwa mimi nilikata kizazi. Yatadhakkaru yauma akli riba, atakumbuka wakati huu wakati alizokula riba.
Kama vile wakati ambao tumezungukwa na riba, tunakula riba bila kutanabahi, na wakati mwingine mtu hata hajali kuwa ni riba. Kuna mambo ambayo tunafanya katika muamala. Riba ni mlango mrefu, lakini kuna muamala fulani ambao umetujilia katika asri yetu, ni muamala wa riba, na kila mmoja ajua riba, lakini tuingia bila kujali kuwa hadha mas'ulun min Allah subhanahu wa ta'ala. Haya utakuja kuyakumbuka wakati hapo wataka kuulizwa. Kisha sema wayatadhakkaru yawmun istama ila al-aghani, atakumbuka siku ambayo yeye masikio yake yalikuwa yameziba kwa sababu ya kusikiza nyimbo tu. Kwanzia husikia nyimbo kwa midundo mpaka midundo haimtoshi tena, mdundo endelea na earphone ziko, anapoenda earphone ziko, ukipishana naye assalamu alaikum, hayuko kwa sababu masikio yameziba kwa sababu ya nyimbo. Asema atakwenda kukumbuka siku atakapoulizwa. Kisha akasema yaatihi rajulun muntinun qabihul mandhar wa wajhuhu yaji'u bisharri fayaqul man anta fawajhuka yaji'u bisharri fayaqulu ana amaluka alkhabith. Atamjilia yeye mtu mwovu, sura mbovu, harufu mbovu, atagutuka na kushtuka na kutishika, lakini atapata nafasi ya kumuuliza man anta, nani wewe? Yule bwana atamwambia ana amaluka alkhabith, mimi ni ile amali yako mbovu. Wanavyo wanasema wakati huu ni wakati wa majuto. Zile amali utakapoziona ndio atakuja majuto kusema laiti ningekuwa ningefanya mema, huyo aliyekuja singekuja kwa sura hizi mbovu, angekuja kwa sura mzuri. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, imebakia nukta mbili katika wakati wa kujuta. Tumetaja nyakati ambazo utajuta katika dunia, na tumetaja wakati ambao utajuta wakati wa sakarati al-maut, na wakati ambao utajuta ukiweko katika kaburi ushafukiwa, ambazo zote hizo zinapishana kwa usahali. Kila ukiona ya kwanza basi itakayokuja mbele ni ashaddu, ni nzito zaidi. Asema wanavyuoni katika nukta mbili zilizobakia, ya kwanza ya tatu ni alba'thu min alqubur, wakati watu watakapotolewa katika makaburi ndio watu wataanza kujuta. Wakati tu ukitoka katika makaburi, kwanza kutakuwa na mshtuko, sababu binadamu juu ya kuwa kule kwenye kaburi alikuwa na dhiki na tabu. Muislamu atakuwa ana hamu lini atafufuliwa, kwa sababu ana hamu anataka kuyaona haya mazuri kuliko haya yaliyoko kaburini. Na kafiri atakuwa na hamu siku ya kiyama isifike, kwa sababu huko kubaya zaidi. Lakini siku itafika. Wakati itakapofika siku, watashtuka wote. Muislamu atashtuka, mu'min, na kafiri pia atashtuka. Hasa kila mmoja atapiga ukelele, man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha katika usingizi wetu huu, katika sehemu zetu haya, katika malazi yetu haya. Sasa sema wale waumini watakumbuka, kwa sababu kule walipotoka Walitoka katika starehe, lakini kuna starehe kubwa zaidi ambao wanaisubiria. Watakumbuka wakisema, hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, haya ndiyo yale aliyotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyotusadikishia mitume. Amma al-kafir, ama makafiri wataanza kusema, wataanza kujuta wakipiga kelele kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakati amewafufua watamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya laitani kuntu turaba, yani natamani pale kaburini nilipokuwa nimefukiwa ningebakia mchanga, si kwa kufufuliwa kafufuliwa wengine, mimi nikabakia ni mchanga. Asema hii majuto haya kila mmoja atakuja kujuta kulingana na maasi yake na madhambi yake aliyofanya, na kila mmoja atajuta kulingana na majuto ya kwanza pale alipopunguza katika ibada. Ndio wanavyoni walivyotafsiri katika Surat al-Qiyama akisema, la uqsimu biyawmi al-qiyama wala uqsimu bin-nafsi al-lawwama. Wakasema kuwa nafsu al-lawwama itakuwa ni shamil kwa mu'min na kwa asiyekuwa mu'min. Asiyekuwa mu'min atajilaumu nafsi yake katika hali ya ahwalul qiyama, urusati alqiyama, uwanja wa kiyama, watu wamesimama, atakuwa akiona yale madhila na tabu na dhiki kwa sababu ya maasi yake, atajuta kwa nini yeye alimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mu'min akiona zile hasanati atajilaumu, kwa nini mimi sikuongeza hapa nilipofikia nikafika sehemu zaidi ya hapa, japokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamhukumu katika wale watu wema. Kuna watu watajuta wakati wa shafaati al-kubra. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapewa ruhusa kuwashufaia, ameambiwa kuwa waambie wale ambao wataingia peponi bila hisabu wapite mkono kulia waende zao. Kuna watu watakuwa wakijuta wakiangalia wenzao kwa jita nadhra al-maghshi, kwa jita ainul hazan, jito la huzuni, kwamba wale wanaenda, mimi bado nasubiri tu hapa. Wasubiria katika wakati ambao ni mgumu, umesimama kisimamo kizito, waona wenzako watoka katika laini wanaelekea. Wakati huo ndio mu'min atajuta, lau ningekuwa kama wale, basi mimi ningelikuwa nishafuata njia barabara ya kwenda katika pepo. Na asi atajuta, kwa nini mimi sikufanya, kwa nini mimi lau kama ningelikuwa kama hawa, basi mimi pia ningelikuwa ni katika laini ile, sikuwa katika laini ile. Na hawa kila mmoja ajifakhiri kuwa mimi japokuwa nasubiri, lakini natarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha kunifanyia hesabu naenda zangu peponi. Huyu mwingine ajuta, lau na mimi ningekosa grupu ile ningeingia ya grupu hii. Ndio wanavyoni wakasema kuwa nafsul lawama, mu'min atajilaumu, kwa nini mimi sikuzidisha haya niliyoyafanya, na asi atajilaumu, kwa nini mimi nimemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia ya mwisho asema saatu ru'yati jahannam, ambao wasema wanavyoni wasema dhalika al-yawm alladhi sammahu Allahu yawm al-hasrati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita yawmul hasra, siku ya huzuni, ya faza, ya babaiko, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja ile hali itakayowafikia wasiokuwa waliomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka haraka, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Wanavyoni Wakatafsiri taghayyudhan wa zafira, taghayyudhan masiratu mi'ata sana, ngurumo wa moto ambao watakaosikia watu wa kwenda motoni. Min makanin baidin, watausikia kwa mbali. Ile sauti watakayosikia, wanavyoni wakasema kuanzia hapo mpaka kuifikia hiyo sauti ni sawa sawa ya mwendo miaka 100, lakini waisikia hapa uliko. Hata kwa ule ngurumo ambao wausikia bado hujafika kule, roho zitapasuka, moyo utatingishika, huku wajijutia kuwa mimi naelekea pahala hakuna budi naelekea. Ndio hapo watamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe, huku wakipiga kelele wakisema hal min shufaa yashfa'u lana, hatoki mtu akatutakia sisi shufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi angalau tusamehewe na Allah. Lakini wakati ushakwisha, wakati ulipewa ukauchezea. Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kukuonyesha yaqini ya ile aliyokuelezea katika Qur'ani na aliyokuelezea katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir al-yahudi wan nasara. Allahumma innahum qatalu shababana faqtul shababahum. Allahumma innahum qatalu rijalana faqtul rijalahum. Allahumma innahum dammaru buyutana fadammir buyutahum bi'izzatika ya dhal jalal wal ikram. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.